Jeshi la polisi wilaya ya Arumeru mkoani Arusha linawashikilia wazazi tisa ambao wamewaoza watoto wao wa kike na kushindwa kuanza masomo ya kidato cha kwanza mwaka huu, pamoja na kufanikiwa kuwakamata watoto wachache kati ya hao tisa. Mkuu wa polisi wa wilaya ya Arumeru Jumanne Mkwama amesema wazazi hao tisa waliwakamata baada ya kufanya utafiti na kubaini kuwa wamewauza watoto wao kwa madai ya kukosa fedha za kulipa ada, huku wengine wakidai kuwa hawana fedha za kuwashonea sare za shule. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa ifuatayo.
Zozote kwa maana kwamba kutoka kwenye vyombo vya ulinzi na usalama hakuna taarifa mpya, isipokuwa tu ni kwamba kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa ikiongozwa na mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela wanaendelea na taratibu zao za kujipanga kuelekea eneo la tukio, huku wakisubiri wageni wengine ambao wanatokea makao makuu. Na kiukweli kamanda wa polisi wa mkoa wa Tanga Leonard Paul mpaka muda huu ninapozungumza nanyi anasema ni mapema mno kuzungumza lolote kwa sababu
Hiyo sio ile ambayo nimeisoma ya kutoka huko kwa mwandishi wetu Sechelela Kongola ya jeshi la polisi katika wilaya ya Arumeru mkoani Arusha likiwashikilia wazazi tisa. Na tupate taarifa hiyo.
Kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Arumeru mkoani Arusha ikiwa imekutana kwa lengo la kuwahoji wazazi tisa wanaoshikiliwa na jeshi la polisi kwa madai ya kuwaoza watoto wao wa kike na kusababisha kushindwa kuanza masomo ya kidato cha kwanza tangu mwezi Januari mwaka huu. Akiwasilisha taarifa hizo, mkuu wa polisi wilaya ya Arumeru Jumanne Mkwama amesema wazazi hao mara baada ya kuwakamata waliwahoji na kudai kuwa watoto hao walishindwa kuwapeleka shule kutokana na kukosa fedha.
Wale vijana na wenyewe wamepatikana jana, wamehojiwa, lakini tuhuma zile za awali kwamba wale mabinti wote wameolewa, na wao watakuelezea, ni mashahidi, wanasema tu kwamba ni matatizo ya kiuchumi ya hao wazee.
Mkuu wa wilaya ya Arumeru mkoani Arusha Wilson Nkhambaku amesema wameamua kufanya msako wa kuwatafuta wazazi wanaowaozesha watoto wao na kuacha masomo
ili tuwashtaki na tuwafunge, na hasa hasa wazazi wa watoto hao. Hapa nitataka nisikie tu sababu chache kutoka kwenu wazazi wa hao watoto. Mtaniambia kwa ufupi ni kwa nini watoto hawa ambao walipaswa wawe shuleni hawako shuleni mpaka leo.
Baadhi ya wazazi hao wanaodaiwa kutowapeleka watoto shule wamesema watoto ndio waliokataa kusoma shule.
Mpaka juzi nimehangaikia, nenda tuende shule, hataki.
Nawapeleka tu watoto shule. Watoto anathubutu kusoma mbele ya mtendaji, mimi sisomi shule.
Tumechanganyikiwa kwa ajili ya huyo mtoto, kwa ajili ya siwezi kununua nguo, tumechanganyikiwa.
Naumwa sana mimi, bwana yangu imepotea, sina anunue nguo.
Mmoja wa wanafunzi ambaye anashikiliwa na jeshi la polisi amesema alikataa shule yeye mwenyewe pasipo kushawishiwa.
Nilikuwa nimekataa shule kwa sababu ya ujinga.
Afisa mtendaji wa kijiji cha Ibibia John Elisha amesema watoto hao wamekuwa wakihojiwa pamoja na wazazi wao, lakini hakuna jitihada zozote.
Unajua shida ni nini? Tunajua labda saikolojia tu ilileta shida au mahali pengine kwamba kuna kuchanganyikiwa.
Mkurugenzi wa halmashauri ya Meru Bakari Sajin amewataka wazazi wawahimize watoto ili wapende kusoma.
Sasa sisi tutakuwa ni waajabu na hatutakuwa tumethaminika popote pale ambapo tunakataa kuhimiza watoto wetu, eti wanakataa.
Zoezi hilo la kuwatafuta wazazi wasiowapeleka watoto wao shule linatajwa kuwa ni endelevu katika wilaya hiyo. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.